Niseme tu kwamba tutakaribisha maswali matatu kutoka kwenu yanayohusiana moja kwa moja na ratiba ya ligi, na wakati tunapokea maswali hayo basi ni vizuri yule muuliza swali asogee hapa ili aweze kusikika kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia Azam TV muda huu. Ambaye ana swali asogee hapa aweze kusikika swali lake. Ni swali ambalo litahusika moja kwa moja na ratiba ya ligi kuu ya NBC ambayo imetoka kuelezwa hapa kwamba inakwenda kuanza Septemba 17. Karibu sana, jitambulishe kisha uliza swali lako.
Shukran. Naitwa Hamza Fumo. Swali langu linakwenda moja kwa moja kwa kiongozi hapo CEO. Kumekuwa na maneno maneno kwamba tarehe 16 Simba Sports Club na Young Africans watacheza mchezo wa Ngao ya Jamii, kwa maana ndio ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini wakati huo huo Simba Sports Club tarehe 20 kwa mujibu wa ratiba wana mchezo wa kimataifa. Sasa tunataka kufahamu pengine Simba wameshaleta barua pengine ya kuomba mchezo huu labda kusogezwa mbele kama tunavyosikia.
Ya, hilo linaishia kwangu hilo. Sio maneno maneno. Septemba 16 ni tarehe ambayo Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imeitangaza kwamba tarehe kwa ajili ya mchezo wa Ngao ya Jamii. Kwa hiyo sio maneno maneno, ni kweli tarehe 16 ni mchezo wa Ngao ya Jamii, na huu ni mchezo ambao unaandaliwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Tumekuja hapa kwa ajili ya kutangaza ratiba ya ligi kuu, na ndio maana tumeutaja tu kwamba ni sehemu kati ya vitu ambavyo vipo kwenye kalenda matukio, lakini mchezo huu hauandaliwi na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Kwa hiyo nadhani hata kama kuna mawasiliano yoyote kati ya klabu shiriki yatafanyika kati yao na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania na si kati yao na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Asante sana. Swali la pili.
Kwa jina naitwa Athman Kinyango kutoka TBC. Kama CEO, swali langu linakuja kwako moja kwa moja. Tunamaliza ligi mwezi wa tano kwa mujibu wa ratiba iliyopo, na imekuwa kawaida kumaliza ligi mwezi wa tano, lakini sasa hivi tayari tumeshatumia mwezi mmoja, kwa maana umeshatumika kabla ya kuanza kwa ligi. Mara nyingi tumezoea kuona ligi ikianza mwezi wa nane. Mmezingatia kwa kiwango gani kuzipa nafasi klabu zinazoshiriki ligi kutokuwa na michezo ya mara kwa mara, kwa maana kutokuwa na muda wa kupumzika, ili kuwa na ligi bora zaidi ukilinganisha na vile ambavyo tumezoea wakati ligi inaanza mwezi wa nane?
Asante muuliza swali, na kama nilivyokuwa nimeanza kusema awali kwamba kutokana na hizo changamoto zote ambazo zimetokea, fursa ambazo tumezipata kwa maana ya kuandaa chani, ratiba kwa jinsi ambavyo mtakuwa mkishakuwa kuipata mtakuja kuiona ni kwamba hayo yote yamezingatiwa kutokana na kanuni. Kanuni inatuelekeza jinsi ambavyo mtu timu ikicheza mechi moja kwenda mechi nyingine ni muda gani ambao anatakiwa kuweza kukaa. Kwa hiyo hayo yote kwenye ratiba yamezingatiwa, kwa maana ya kwamba yale mashindano wakiwa wamekwenda kwenye mashindano kama timu ambazo zinazungumza kwenye mashindano, lakini pili zinaporudi ule muda ambao unatakiwa kikanuni wanakuwa wanaupata na wanaweza kucheza mechi zile ambazo ni za ligi na ligi itaisha vizuri. Kwa hiyo hayo yote yamezingatiwa. Naomba tu niwatoe wasiwasi wanahabari pamoja na watazamaji na Watanzania kwa ujumla ni kwamba hayo yote yamezingatiwa katika ratiba.
Asante sana, na bila shaka swali majibu yameeleweka vyema eh? Karibu kwa swali la tatu. Tutatoa bonus question bila shaka. Karibu sana.
Naitwa Mugano Israel. Nina swali la kuhusiana na bodi ya ligi. Kimsingi msimu uliopita ulikuwa ni msimu ambao ulikuwa na changamoto nyingi sana ambazo sisi kama waandishi wa habari tulikuwa tumeziface. Na bila shaka tulileta pia maoni kwenu kama bodi ya ligi kwa ajili ya kufanyiwa marekebisho, lakini moja kati ya kubwa ambalo lilikuwepo lilikuwa ni masuala mazima ya rushwa. Kulikuwa na tetesi na maneno ambayo yalitoka sehemu nyingine ambayo ilikuwa ni sehemu ambayo ilihitaji pengine kauli ya moja kwa moja kutoka bodi ya ligi kuhusiana na masuala mazima ya rushwa. Mfano Tabora, mkuu wa mkoa alizungumza, golikipa alizungumza kuhusiana na masuala mazima ya upangaji wa matokeo ambayo kwenye maisha ya kawaida tunasema ni rushwa. Ni hatua gani ambazo umezichukua kama bodi ya ligi kuhakikisha kwamba viashiria vya rushwa kwenye mpira wa miguu havipo?
Kwa sababu hata kwenye kanuni ambazo kama waandishi wa habari tulikuwa tumependekeza zilihusika moja kwa moja kuwepo na TAKUKURU. Sasa sijajua pengine mmelichukulia kwa hatua gani, kwa sababu manunguniko ya watu kutoka mtaani ambao ni mashabiki wanaingia viwanjani wanaona kabisa kuna upangaji wa matokeo. Sasa sijui kwa upande wa bodi ya ligi mtusaidie, mtaisimamia vipi hilo. Lakini kwa kuongezea bonus moja tu ukiachana na hilo, dabi ya Kariakoo imekuwa ikipoteza mvuto sasa hivi kutokana na namna ambavyo hali ilivyo. Kuna timu ambazo zinatoka mfano kama Simba ndio ambao ndio wenyeji wa mchezo, upande wa Yanga hawahusiki kabisa kwenye promotion, kiasi cha kwamba heshima ya bodi ya dabi ya Kariakoo Afrika ambayo ni ya tano inakosa mvuto. Kwa upande wenu kama bodi ya ligi, ili mnalichukuliaje na mnalichukulia hatua gani ili kuondokana na hali ambayo inaendelea sasa hivi? Asante.
Asante sana. Maswali mawili eh? Swali la kwanza, kwa bahati mbaya sana wakati nasema tunakaribisha maswali, tulisema tunapokea maswali kuhusiana na ratiba ya ligi. Kaimu CEO tutamwandalia mkutano mwingine wa wanahabari kwa ajili ya kuzungumzia masuala mengine yote ya kiuendeshaji, lakini kwa leo ni ratiba ya ligi na maswali yote yatakuwa yanahusiana na ratiba ya ligi. Kwa hiyo masuala ya rushwa kuhusiana na dabi ya Kariakoo ambayo ametoka kuizungumza hapa ni masuala ambayo atayazungumza katika mkutano wake ambao ataufanya hivi karibuni. Na leo nirejee tena, wanahabari, tusipoteze nafasi ya kuuliza maswali, tuulize maswali kuhusiana na ratiba kama ambavyo mimi muongoza mkutano huu nimetoa maelekezo hapo awali. Asante sana. Karibu kwa swali la mwisho.
Asante, mimi naitwa Nasibu Mkomwa, natokea Crown Media, ni reporter. Swali kwa Mr. Ibrahim ni kwamba tumeona kwenye ratiba hasa kwenye misimu kadhaa iliyopita kuna timu nyingi ambazo zilikuwa zinacheza, nyingine zinacheza usiku, nyingine zinacheza saa 10, nyingine zinacheza mchana, lakini wadau wengi walikuwa wanalalamika kuhusiana na Simba na Yanga kutokucheza kwenye muda hasa wa mchana kwa maana ya saa 8. Pengine kwenye ratiba ya sasa imelizingatia hilo, tuzione timu za Simba na Yanga na zenyewe zikicheza mchana, tofauti na ambavyo tumekuwa tukizoea kwenye misimu kadhaa iliyopita, wao ni saa 10 pamoja na usiku. Lakini pia swali langu lingine, msimu huu unakwenda kuanza tarehe 17 ya mwezi Septemba, lakini tumemaliza msimu pasipokuwa na tuzo zile za kuwapongeza watu ambao wamefanya vizuri kwa msimu hasa kwenye ligi. Pengine hiki pia mmekizingatia kwa msimu ujao, pengine hiki ambacho kimetokea msimu huu kisitokee tena kwa mara nyingine, kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwapongeza wale ambao wamefanya vizuri kwa msimu.
Asante sana. Kaimu CEO atajibu swali lako la kwanza, Nasibu. Swali la pili ni kuhusiana na tuzo. Zile tuzo ni tuzo za TFF na kwamba swali hilo litapaswa kuelekezwa TFF kwa sababu sio tuzo za ligi, ni tuzo za TFF. Ndani yake kuna michuano mbalimbali ambayo kwa bahati mbaya haisimamiwi na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ambayo CEO hapa anaiongoza. Kwa hiyo yeye atakwenda kujibu swali la kwanza kuhusiana na michezo, ratiba ya michezo ya mchana. Karibu sana.
Asante sana kwa kujibu kwa swali la kwanza. Ndugu yangu Mkomo hapa, wakati unaanza kuongea nilishtuka kidogo. Kwa sababu ratiba hii hapo nakwenda kuitangaza ndio nikitoka hapa naitoa rasmi. Sasa uliponiambia kwamba kuna saa 8 saa ngapi nilishtuka kidogo, lakini kwa sababu umezungumzia msimu uliopita. Ndugu waandishi wa habari na watazamaji ambao wanakwenda kutuangalia kufuatilia runinga, swali hili naomba nilijibu kwa maana ya kwamba tumekuja kutangaza ratiba. Ratiba ikishatoka, waandishi wa habari mtazipata, alafu mtaangalia, na kama alivyosema hapa anayesimamia, basi kutakuwa na mkutano mwingine. Inawezekana swali lako sasa aidha likawa limeshajibiwa kwenye hii ratiba ambayo nitaitoa, au kama lijajibiwa basi nitalijibu wakati huo.
Asante sana, na kufikia hapo tunakuwa tumetamatisha mkutano wetu.